Kaunti ya Baringo Kusini imekuwa ngome ya ujambazi na wizi wa mifugo kwa miaka mingi.
Mamia wamepoteza maisha na riziki zao kutokana na ghasia hizo.
Lakini sasa kuna jambo jipya la kujivunia katika maeneo hayo, huku wakazi wakikumbatia ukulima.
Tayari eneo bunge hilo la Baringo Kusini na kama sijakosea ni kwamba limepokea shilingi bilioni 82 ambazo zimetumika sana katika ujenzi wa barabara ili kuwawezesha wakulima kusafirisha mazao yao ya shambani.
Na Ruth Sarmwe amelivalia njuga taarifa hiyo.
Ziara yetu katika eneo la Kasiela, mojawapo ya maeneo yaliyokuwa yamesalia mahame kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa majahili, inatupa picha ya kutia moyo. Mimea ya mahindi inanawiri shambani kinyume na hali ilivyokuwa mwaka uliopita.
Zingine kwani mnakosa soko?
Taswira hii ni sawia katika milima na mabonde ya Karkaron na Tandare ambayo yalifahamika kama maficho ya majambazi hao sugu.
Ona imekuwa afadhali juu hata ukiona saa hii mashamba ama mahindi ndio tumeanza kupanda panda, ndio tunashukuru Mungu.
Wakazi hao wanapanda chakula sio tu cha kutosheleza mahitaji yao ya kila siku, bali pia kuwauzia wanabiashara wengine.
Juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mtu. Sasa tumeona heri tulime. Tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watutengenezea hata maji ikuje kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation, ndio tutaacha maneno ya kufuga mang'ombe ama mbuzi.
Mambo yamebadilika kidogo, unaona insecurity inaendelea kuisha, sababu watu wamegeukia kilimo, kilimo ya kulima mashamba na kufanya shughuli zao zingine na kupunguza mifugo. Na kwa hiyo harakati ya kupunguza mifugo, unaona ile challenge tuko nao sana ni mabarabara.
Sisi kama watu ya Arabal, sisi watu ya Chebinyiny, watu ya Lamaiwe, Kapkechir, tunaomba ya kwamba hii mabarabara zote ifunguliwe.
Shughuli hii mpya imewapa makumi ya wakazi waliokuwa wamegura maeneo ya Arabal, Mukutani na Mochongoi kurejea na kuanza maisha upya.
Kuweka mambo ya barabara ikuwe salama, tuna uhakika ya kwamba hata uchumi ya nchi hii itaweza kuimarika.
Hii roads itatusaidia kwa mambo ya usalama, kwa sababu hata kama kuna response ya mambo ya banditry, hata serikali wanapata njia ya kuenda kurespond.
Safari hii ya kufikia Kanani mpya kwa wakazi hawa wa Baringo imepigwa jeki na shilingi milioni 82 za hazina ya usawazishaji maeneo kusaidia kuinua miundo misingi katika eneo hilo, haswa barabara zinazotumika kusafirisha bidhaa za shambani. Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.